Yote ambayo mlinzi wa misikiti wanalinda misikiti, wanalinda viatu ya watu, magari ya watu, kisha baada ya jamaa kuisha wanasali, hawana dhambi, ni hawajaacha jamaa kwa maksudi, bali kwa maslaha kumlinda mali ya umma. Ilikuwa Bilal Ali radhiallahu anhu alikuwa analinda Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wanasali au wakati wamelala, alikuwa yeye mlinzi na masahaba wengine watokea. Sasa kwa hii hali hii mlinzi yeye hajaacha maksudi, bali analinda mali ya muumini. Na muumini kama kila siku viatu yao naiba, gari yao naiba, siku nini setemila siku nini, msikiti hawaji tena. Sasa huyu kwa ajili maslaha kusaidia Waislamu, na yeye Allah ataamba wakati anasali baki yake kama amesali jamaa. Maana hadithi yuko Mtume anasema katika jihadi tumeacha watu wako nyumbani, ma aq'aduhum illa almarad, hajamzuia kwa na sisi jihadi isipokuwa na ugonjwa, lakini wanatamani mtu kushiriki na sisi, lakini Allah watamba thawabu tunapata sisi, wao wanapata. Kwa nini? Ilikuwa nia ni yao ipo, lakini afya imemzuia, hawezi kuhudhuria. Mpaka ulama wanasema kama alikuwa mtu kila mara anasali sala jamaa au anasali sala amesimama, wakati pata mgonjwa anasali kukaa, Allah anaamba thawabu ya yeye amesimama. Walikulli mri'in ma nawa. Yani shida na ulama wote wametoa fatwa, haina shida.